Kijana mfupi mpumbavu, sasa hivi tayari damu yako izidi kupanda, na wale wapumbavu tayari wameshaanza kujaribu kupingana na mipango yetu, lakini hawatofaulu. Mimi Ezemmo nipo hapa, nilikuonya nikakuelezea jinsi na ambavyo unastahili kufanya, lakini wewe na ujinga wako ukajifanya kwamba unajua kunishinda mimi. Chukuchukumba Ezemmo no one. Sasa hivi mababu wamekasirika. Naam, mababu wamekasirika na kuna kitu na ambacho unaweza kukifanya. Sasa hivi tumekupata, tumekupata na ni lazima tuhakikishe umelipia kila kosa uliyotenda, ukajifanya jinsi na ambavyo unataka kupambana na mipango yetu. Sasa hivi yule mganga na ambaye mliyemkandamiza ni lazima nimfufue. Naam, mganga huyo lazima afufuliwe, na atafufuliwa kupitia damu yako. Umbwa wewe, kumbavu zako, kijana mfupi usiye na heshima wewe. Wajua nilikupa kazi nikakwambia usaliti kila mtu na ambaye aliyekuwa na wewe, badala ya hiyo wewe ukanisaliti. Naam, ulinisaliti. Sasa hivi najua unaweza ukanishikia, ila umeishiwa nguvu, nami napenda hivyo. Wacha niendelee kukukamua damu. Naam. Aha. Nanywa pia na mimi kwa kuwa haja yangu ni damu. Naam. Raf, nakwambia utateseka, utateseka, uteseke, kisha baadaye nikuangamize polepole. Nikisha kuangamiza mwili yako nitaitumia kwa ajili ya mizimu. Naam, ni lazima mizimu wafurahie, mizimu ni lazima ifurahie. Kijana mshenzi, sasa hivi hauna damu, lakini hata ukikosa damu hiyo umebakisha kidogo, lazima nihakikishe nimetumia vilivyo. Naam, ama ndainyonya na mdomo. Kumbavu zako, mtoto mshenzi, utajua mimi ni Ezemmo na uko na deni yangu.
Naam, kijana huyu alijifanya jinsi na ambavyo anajua. Sasa hivi najua marafiki zako wako njiani, wanataka kuja kuharibu mipango yangu, lakini haiwezekani. Mizimwi, mizimwi, mizimwi. Sasa hivi muda, masaa na nyakati ya kulipisha kizazi tayari imewadia. Ewe mganga, mzee wa mababu, na kuita ili ukaweze kulipisha kizazi. Naam, damu hii hapa, na damu hii itakuwa ni kwa ajili ya kafara, kafara ya mzimu. Kijana huyu aliye mpumbavu, yeye tu ni mwanzo kwa ajili ya kazi tunataka ifanya. Mwaka huu nilisema kwamba haja yetu ni damu, na tutasimama kwa chochote. Hakuna mtu yeyote atakayetusimamisha mpaka wakati na ambapo tutamaliza haja yetu. Kijana huyu ametuangamiza kwa sana. Naam, na ni lazima atalipia kila kosa la ambalo aliloifanya. Raf, wewe ulijiona mjanja sana, ukatafuta kundi na ambalo litakalosimamisha kazi yetu, lakini siku zote mwenda pole hajikwai. Naam, mwenda pole hajikwai. Na tayari Kevin pia ako kwenye upumbavu wako, na ni lazima pia naye atapata anachokitafuta. Mtoto wake tayari tumemtoa kafara, na tutasimamia hapo. Ingekuwa pia nawe uko na mtoto tungemutoa kafara, ila sasa hivi hauna mtoto, lakini uko na mke. Naam, mke wako pia naye ni lazima mababu atawindana na yeye na tutamtoa kafara. Hakuna mtu na ambaye anaweza kabishana na mimi Ezemo na akaenda vivyo hivyo, akaenda hivyo hivyo bila kulipia. Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, mzimu wa Kipwerere na ungojwe, na ungonywere koma na ndindindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywewe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindindi. Raf, sasa hivi awe nani wala nani Hawezi akakuondoa katika hali niliyokuweka mimi. Kila siku ndakuwa na kunyonya damu huku nikipelekea mizimu. Hatutaki kifo chako kiwe kifo cha haraka, ilhali kitakuwa kifo cha polepole na uchungu. Naam, wewe ndio ulininyang'anya mtoto wa Mtume wakati na ambao nilikuwa nataka kulipisha kisasi kwa yale na ambayo Mtume aliyonifanyia. Nikakuelezea hata mje na nani wala nani, hamniwezi. Baada ya siku tatu mwili yako ndaipeleka baharini, nako huko baharini yule mganga na ambaye uliyemwangamiza ni lazima atafufuka na kuchukua mwili yako. Naam, na hakuna mtu yoyote na ambaye atakayebadilisha hali hii, hakuna na hata kuwemo. Raf, nitakutumia kama mtego ili nimpate na mke wako usiku wa leo, mahali na ambapo atakapokuwa nami nitakuwemo, kwa kuwa leo hii nimewaona wamewasili. Na kwa kuwa leo hii wamewasili, wewe nawe nitakutoa humu nikupeleke mpaka mle Tanzania. Huko ndipo na ambapo kafara lako litaenda kutolewa. Na wakinitafuta kule Tanzania, nitakupeleka Nigeria. Na wakikufikisha huko Nigeria, tutakwenda mpaka kule Urusi. Lakini kwa nini nijichokeshe? Nitakupeleka nyumba Mungu Tanzania. Huko uwe nani wala nani, uwe unapitia nguvu za mfalme yupi ama nani, hauwezi ukatoboa. Raf, sasa hivi uhai wako huu mikononi mwangu, na hakuna mtu na ambaye anaweza kukusaidia. Mke wako hawezi kukusaidia. Kevo mtoto mpumbavu hawezi akakusaidia. Hata na mtume hawezi akakusaidia, hawezi. Kwa sasa hivi, leo hii ni siku ya 4 nikikukamua damu. Hauli, lakini naichukua damu. Nitakukandamiza pole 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 mpaka wakati na ambapo mwili wako utaisha nguvu na ukandamie kabisa. Mimi nitazidi kukunyonya damu, nao mizimwi wakitumia mwili yako kwa ajili ya mipango ya kimizimwi. Ngadangadankwa eze muona nowa. Raf, siku zote aliye juu mngojee chini. Usione kwenda juu, pia kushuka chini ni kazi.
Ulijiona jinsi na ambavyo ulikuwa mle juu, wewe ukakuja kuharibu kafara langu. Basi nami siku ile kwenye ile mto nilipokushika mkono nilikutia alama. Naam, nilikutia alama kwa kuwa mimi ni Ezemu. Ukajiona umejificha, kumbe mahali popote na ambapo ulipokuwa mizimu walikuwa wakikuona, mizimu walikuwa nawe popote uliko. Na leo hii mizimu wamekuja, mizimu wamekuja kumaliza na kilicho chao. Ahadi ni deni siku zote, na dawa ya deni ni kulipa. Meno haya shaimba kanaloka kichina Federico mama sita katika China Alhabibu iskater msewa vina Dubai mafuta minamiliki visima. Acha nikueleze machungu yote na ambayo niliyepitia mimi, lazima utalipia. Na kabla ya wewe kuangamia, nitahakikisha nimemnasa mke wako, nikakuja na yeye humu, uone mababu akimnajisi. Kabla ya wewe kuiaga dunia, lazima utakuwa umepitia, umeona magumu na rahisi, marefu na mapana. Wewe Raf, mtoto mfupi mpumbavu mshenzi, lazima utalipia, lazima utalipia, lazima utalipia, ni lazima utalipia. Marafiki zako watajaribu kukuokoa, lakini hakuna mtu hata mmoja. Izete izete lalo iloi, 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 izete izete lalo iloi. Asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Raf, nilikuonya hukusikia. Basi pia nami ni mtu wa huruma na upendo, na ndiposa nilikuachilia uende, kwa kuwa si eti nilishindwa na nguvu, bali nilikuwa na mpango udhalimu. Nilikuwa naongoja muda, masaa na nyakati, jinsi na ambavyo nasubiri sasa hivi, huenda kesho nikamnasa mke wako ama nikamnasa Kevin. Sana sana Kevo. Kevo anahitajika, Kevo anahitajika, Kevo anahitajika. Naam, mababu, mizimwi, Kevo ni lazima apatikane, kwa kuwa yeye ndiye na ambaye anaongoza wale washenzi na wapumbavu katika kufuatana na kujaribu kuzuia shughuli yetu. Leo hii wakidhani ya kwamba walininasa, hawakujua ya kwamba nilikuwa nawapangia mipango dhalimu. Nilikuwa nataka wasambaratike ili nipate wakati mzuri wa kumnasa Kamera Lady, lakini aliponyoka. Naam, na akidhani na kwamba ameponyoka, bado la, kwa kuwa niko na wewe, niko na kitu na ambacho anakihitaji. Kwa hivyo atajileta yeye mwenyewe, atajileta yeye mwenyewe mpaka kwenye himaya yangu. Naam, na wakati atafika hapo atapigwa na mshangao. Mshangao ulioje! Yaani kiendacho kwa mganga hakuna kurudi. Tangu lini ukaona ndama akirudi kwenye tumbo la mamake? Tangu lini? Haiwezekani, haiwezekani na haitowezekana. Kila mpango na ambalo niliyoipanga mimi, mizimu wakiwa wamesimamia kati, ni lazima iende na utaratibu wa mizimu. Anga danga dankwa ezemo na no one chuku chukumba ise Raf, mimi nimesaidika kwa kuwa nimeipata damu yako. Sasa hivi nasafiri moja kwa moja kwenda baharini ili niwalishe mizimu damu yako Raf, wewe mtoto mpumbavu. Ni lazima mizimu iwasherekee. Ngadanga dankwa. Na wale wapumbavu jinsi na ambavyo wanajifanya kwamba wako na nguvu ya mafuta ambayo na walipewa na Mtume. Sasa hivi nikiondoka hapa naenda kufurahisha mababu, naenda kufurahisha mizimu, naenda kufurahisha wazee. Na wakati nitakapokamilisha, hakuna mtu yoyote atakayesimamia kwenye njia langu mimi Ezemuo. Hakuna mtu yoyote atakayesimama kwenye njia langu. Ninachokitaka ni lazima ndakipata. Ninachokitaka mimi ni lazima nikipate. Naam, wazee sasa hivi wanahitaji damu. Raf, nimekuahidi mateso. Raf, nakuahidi mateso. Yaani Raf, ni lazima utateseka. Utateseka mpaka uje uniombe msamaha. Lakini hata uombe msamaha, kazi na ambayo nimeianza mimi ni lazima niikamilishe. Ulimkandamiza yule mganga bila hata kufikiria mara mbili. Basi nawe siku yako imefika. Raf, siku yako imefika. Siku yako imefika. Malipo ni humu humu duniani. Raf, malipo ni humu humu duniani. Raf, malipo ni humu humu duniani. Naam, sasa hivi ndiyo naanza kazi, sijui ndaimaliza lini wala nini, ila ni lazima watakilipia.
Lazima watakilipia, ni lazima watakilipia. Enyi kamera redi Kevo, nawaona, nawaona huko mahali na ambapo mlimo, nawakujia. Najua kila kitu na ambayo mnayapanga, lakini msimu huu hata mtume hatowasaidia. Naam, kwa kuwa mtume naye dawa chake kimotoni na kinachemka, kitamramba, lazima kitamramba, kitamramba. Naam, ni lazima kitamramba, lazima kitawaramba.